Ni jambo ambalo haliwezi kuonekana. Soma andiko.
Waebrania 12:28 inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Inasemaje? Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, anasema tuwe na neema ambayo kwa hiyo
na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
anasema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada yenye kufanyaje?
Yenye kumpendeza.
Yenye kumpendeza. Tukaona kumbe kuna ibada yenye kumpendeza Mungu, na ibada yenye kumpendeza Mungu ni kufanya kile ambacho Mungu ameagiza watu wafanye katika ibada. Tukaona ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, amewaumba wanadamu na kuwaweka katika ulimwengu, lakini hajawaacha wajiamulie jinsi ya kumfanyia ibada. Tukaona katika kitabu cha Mwanzo 4, hebu soma Mwanzo 4 anzia mstari wa 3. Tukaona katika kitabu cha Mwanzo 4 tukagundua ya kwamba pale katika Mwanzo 4 tunapata habari ya watu wawili, tunapata habari ya Kaini, lakini tunapata habari ya Abeli. Sema kama umefika msomaji.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama.
Tunaambiwa wakati wa kumtolea Mungu ibada, Mungu alikuwa ameagiza atolewe mnyama achinjwe, ambaye damu yake inawakilisha kufa kwa mwanaye Yesu Kristo atakapokufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Kaini akaleta wanyama, Abili akaleta wanyama. Endelea tu.
Aya ya 3 inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Inasemaje? Kwa hiyo Kaini analeta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, wakati Bwana alikuwa ametoa maelekezo sadaka kwake atolewe mnyama.
sadaka kwa Bwana.
Kwa hiyo Kaini akaleta mazao, alafu
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake,
na sehemu zilizonona za wanyama.
Alafu
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
sasa tunaona Bwana anakubali sadaka ya Abili, alafu
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
lakini sadaka ya Kaini hakuitakabali wala hakuikubali. Kwa hiyo tukaona kwa nini Kaini ametoa sadaka kama alivyotaka yeye amfanyie Mungu ibada, lakini Abili ametoa sadaka kama vile Mungu alivyokuwa ameagiza kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa hiyo tukaona sadaka au ibada ya Kaini ilikuwa ni ibada ya kujitungia, lakini tukaona ibada ya Abeli ilikuwa ni ibada ambayo Mungu alikuwa ameagiza, na ndio maana ibada yake ikakubaliwa. Sasa nisomee kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 2 na ule mstari wa 23. 2:23, kitabu cha Wakolosai
Neno la Bwana linasema,
linasemaje?
mambo hayo
Sasa sikiliza, tukaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika leo. Anasema mambo hayo
yaonekana kana kwamba yana hekima
yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe
katika namna ya ibada mliojitungia Kwa hiyo tukagundua kuna ibada yenye kumpendeza Mungu ambayo Mungu ametoa maelekezo, na tukaona kuna ibada ambayo wanadamu wamejitungia wenyewe wakihitaji kumwabudu Mungu kupitia hayo maelekezo yao ili Mungu aweze kukubali.
wenyewe.
Tukatambua ibada za namna hiyo Mungu hawezi kuzikubali. Katika kitabu cha Marko 7:7, katika kitabu cha Marko 7:7
Neno la Bwana linasema, nao waniabudu bure,
linasemaje? Sikiliza vizuri sasa. Sasa katika kitabu cha Marko Yesu anasema ya kwamba nao waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Ehe.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Anasema nyinyi mnaiacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo tukaona ya kwamba kumbe wale wanaofanya ibada wakifuata mafundisho ya wanadamu, ibada ya namna hiyo wanaabudu bure. Tunasema msemo mmoja kwamba umefanya kazi ya bure. Unajua mtu akifanya kazi ya bure hakuna malipo. Ndivyo na wale watakaoabudu bure pasipo kufuata utaratibu wa Mungu, siku mwanaye Yesu Kristo atakapokuja hakutakuwa na uzima wa milele katika hao. Kwa hiyo Mungu anatuma wajumbe ili kuwaelezea watu kumwabudu Mungu katika namna ya ibada aliyoagiza.
Tukaona jambo moja katika ibada kwamba ni jambo gani ambalo wanadamu wanalifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 6 anzia mstari wa 5.
Tena msalipo
Sikiliza sasa, Yesu anatoa maelekezo ambayo watu wake, kanisa lake hawapaswi kufanya na wanapaswa kufanya yapi. Anasema tena msalipo.
msiwe kama wanafiki,
Sikiliza vizuri kauli hiyo. Yesu anatoa maelekezo namna ya kusali. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana
kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama.
kumbe wanafiki wanapendela kusali hali wakiwa wamefanyaje?
Wamesimama.
Wapi?
Anasema
Ehe.
maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi,
Ehe. Sawa. Kumbe katika masinagogi yao wanapenda kusali umefanyaje?
wamesimama katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Alafu ehe. Kwa hiyo kumbe ibada ya namna hiyo Yesu anasema ni ibada ya kinafiki, kuabudu umesimama. Sasa tukaona ya kwamba kama Yesu anasema kuabudu tukiwa tumesimama, kusali tukiwa tumesimama katika ibada ni vibaya. Alitoa maelekezo tusali tukiwa tunafanya nini? Nisomee kitabu cha Efeso 2 na ule mstari wa 20. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo wale wote wanaotamani kumfanyia Mungu ibada ya kweli lazima waweze kulitambua. Kufanya ibada tumesimama katika makanisa, Yesu anasema ya kwamba tunakuwa ni wanafiki, lakini tunapaswa tufanyeje? Soma andiko sasa.
Waefeso 2:20,
2:20 kitabu cha Efeso.
mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Sasa tunaambiwa sisi Wakristo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
alafu na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la wapi?
ni jiwe kuu la pembeni la pembeni.
Kwa hiyo sisi imani yetu kama Wakristo tumejengwa katika mitume, tumejengwa katika manabii na tumejengwa katika Kristo Yesu. Tukaona ya kwamba maana ya kujengwa katika msingi wa mitume na manabii, maana yake ni kwamba, nisome kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 24. Tuone maana ya kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Soma
Mathayo 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
inasemaje? Sikiliza pointi hiyo. Yesu anasema basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kwa hiyo kumbe kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii ni kuyasikiliza maneno ya mitume na manabii na kufanyaje?
Kuyafanya.
Na kuyafanya. Hiyo ndiyo maana ya kujengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa tukaona Yesu anasema kusali tumesimama ni unafiki, na tumeambiwa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa tukamuuliza Yesu, maana yeye ndiye kielelezo, wewe ulipokuwa ukisali ulikuwa unafanyaje? Luka 22 mstari wa 41. Kitabu cha Luka
Luka 22:41 inasema,
inasemaje?
mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Sasa Yesu ametoka na wanafunzi wake kwenda Getsemane kuomba, anasema mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti akaomba, akaomba.
akapiga magoti akafanyaje? Kwa hiyo kumbe tunapaswa kupiga magoti tunapokuwa tukimfanyia Mungu ibada. Yesu kielelezo amepiga magoti akaomba, tuliweza kuliona hilo jana. Lakini pia tumeambiwa tumejengwa katika mitume na manabii.
Na manabii.
Sasa tukawauliza mitume walipokuwa wakifanya ibada au tunapofanya ibada tunapaswa tufanye nini? Tukasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 60. Tukapata kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni Stefano. Stefano baada ya kuambia Wayahudi ukweli, Wayahudi walikasirika, na baada ya kukasirika wakampiga kwa mawe. Sasa tunaambia Stefano alipokuwa akipigwa kwa mawe, sasa soma 7:60 Matendo ya Mitume.
Anasema akapiga magoti akalia kwa sauti kuu.
Anasemaje? Sasa sikiliza, Stefano anapigwa kwa mawe na anatambua ya kwamba Yesu ndiye kielelezo katika ibada. Hebu fikiria, anapigwa kwa mawe lakini anapiga magoti.
Alafu anasemaje?
Anasema ngoja tuanze mstari 9. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Sawa. Ehe. Akisemaje? Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Ehe. Akasemaje? Ehe. Asante. Kwa hiyo tukaona Stefano katika shida anapiga magoti. Sasa iweje sisi tuendelee kuwa wanafiki katika ibada wakati tumepewa maelekezo ya kumfanyia Mungu ibada yenye kumpendeza? Lakini tukaona, je, manabii walipokuwa wakifanya ibada walifanya ibada kwa namna gani? Kitabu cha Danieli 6 anzia mstari wa 10. Kwa hiyo hii ni namna ambayo Mungu anahitaji kuwajulisha watu wake ya kwamba lazima wakubali kumtolea ibada yenye kumpendeza. Tusiangalie suti zetu kwamba tutakapopiga magoti suti zitachafuka. Hapana, hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anahitaji kufanyiwa. So,
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
tunapewa habari za Danieli nabii alipotambua ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu.
madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali.
Aha. Kwa hiyo hata Danieli pia anatuonyesha kielelezo namna inayopaswa kufanya wakati wa ibada ni kupiga nini?
Magoti.
Alipiga magoti mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, akawa anasali. Na tumeona Yesu amesema wanafiki wao huwa wanapenda kusali hali wamesimama.
Wamesimama.
Na tukatambua ya kwamba kumbe sio ibada yote ambayo unaweza kuifanya umepiga nini?
Magoti.
Magoti. Maana tunaambiwa katika kitabu cha Wathesalonike, hebu soma Wathesalonike wa kwanza 5 anzia mstari wa 18. 5:18, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
5:18 inasema,
inasemaje?
mshukuruni kwa kila jambo.
Hebu anzia 17.
17 inasema, ombeni bila kukoma,
Ehe. Kwa hiyo katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 tunaambiwa kwamba tuombe bila kufanyaje?
bila kukoma.
Kwa hiyo hata unapokuwa unatembea unapaswa muombe nani?
Mungu.
Hata unapokuwa umekaa ukiwa unatafakari uko katika shughuli za mikono unapaswa kumuomba nani?
Mungu.
Hapo hutapiga magoti, maana kuomba tunapaswa tuombe muda wote. Ukiwa unatembea inapaswa tuombe, kwa sababu mshtaki wetu shetani kama simba aungurumaye anawatafuta watu kila wakati, kila dakika, ili aweze kuwameza. Kwa hiyo kinachotufanya kushinda ni maombi, lakini tunapokuwa katika nyumba ya ibada lazima tupige magoti. Zaburi 95 na ule mstari wa 6. Tunapokuwa katika nyumba ya ibada sio ombi. Sikiliza Zaburi Daudi anavyosema, soma andiko.
95:6 inasema, njooni tuabudu,
Inasemaje? Sikiliza Daudi anasema, njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sasa Daudi anasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuja mbele za Mungu tunapaswa kuonesha unyenyekevu, tushuke chini, tupige magoti. Hiyo ni ishara ya kuonyesha unyenyekevu na kutambua ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa utisho, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Tukaona ya kwamba kama watoto wanapowasalimia wazazi wao wanapiga magoti. Je, sisi leo tunapomwendea Mungu wetu kumweleza haja zetu, kwa nini tusipige magoti? Kwa tunapokuwa katika ibada sharti tupige magoti, maana tumeambiwa njooni tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba. Kwa hiyo tuliweza kuangalia hayo ni kwa ufupi, lakini tulijifunza kwa upana zaidi, na wale ambao waliweza kuwepo Mungu aliwabariki. Lakini pia kuna wakati tutaruhusu maswali, kama kuna mtu atakuwa na maswali kulingana na mada ambazo tuliziwasilisha jana, kulingana na muda tulishindwa kutoa nafasi ya maswali. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tulijifunza jana. Kama kuna mtu atakuwa na maswali, basi wakati wa maswali tutamkaribisha baada ya kipindi.
Sasa somo ambalo nahitaji tujifunze leo na ni muhimu kila Mkristo aweze kulitambua, nahitaji tujifunze nini maana ya kanisa. Unajua wengi tunajua kanisa ni lile jengo, na tunatumia nguvu nyingi kulijenga tukijua ya kwamba Mungu anakaa humo. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24. Tunatumia nguvu nyingi tukiwa tunaamini katika mawazo yetu ya kwamba Mungu anakaa mule na tukijua ya kwamba lile ndilo kanisa. Sasa sikiliza vizuri uweze kutambua ni wapi ulikuwa hujaelewa, na kwa uwezo wa Mungu uweze kutambua. Soma
Matendo ya Mitume 17:24 inasema,
17:24 Matendo ya Mitume.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote
Sikiliza, tunapewa habari za Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo.
vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
Sikiliza pointi hiyo. Huyu Mungu kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
anasemaje?
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Kwa hiyo kumbe Mungu aliyeufanya ulimwengu huu na vitu vyote vilivyomo, anasema yeye hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Hujanielewa bado? Hebu nisomee kitabu cha Isaya 60 anzia mstari wa kwanza na wa pili. Nitengeneze mada vizuri ili yule anayesikiliza aweze kutambua jinsi ambavyo Mungu anahitaji tulitambue kanisa lake.
Isaya 60.
60 anzia mstari wa kwanza.
Ondoka uangaze,
Tunaambiwa ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja, imekuja.
kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Kwa hiyo na sisi tumeamua kuondoka tuangaze, na tumeambiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Sasa Mungu anasemaje hakai? Yeye atakuwa anakaa wapi? Kuna swali jingine lazima tujibu, maana watu wanasema unajua wale hawajengagi makanisa. Hapana, makanisa tunajenga na tutajua nini maana ya kanisa, utakuja kuelewa vizuri utakapofuatilia. Soma Isaya 66, nisomee mstari wa kwanza. Sikiliza tu vizuri, unaweza kutambua kile ambacho Mungu amekusudia ukifahamu.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
mbingu ni kiti changu cha enzi,
anasema mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali anapoweka miguu.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Sasa anauliza tutamjengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Sasa anauliza kama mbinguni ndiyo kiti cha enzi, alafu duniani ndiye anaweka miguu. Sasa anauliza tutamjengea nyumba yeye ya namna gani ili aweze kutoshea humo? Sasa lazima tujiulize nyumba ya Mungu ni ipi?
Ndiyo,
Lazima tujiulize kanisa la Mungu ni lipi?
ndiyo.
Sasa nisomee kitabu cha Waebrania 3 anzia mstari wa 5 na wa 6. Tuanze kupiga hatua sasa. Tutambue kanisa la Mungu au nyumba ya Mungu ni nini? Maana ametuambia yeye hakai humo. Kwa hiyo humo tutakuja kutambua ni nini ambacho kinakaa ndani ya hayo majengo tunayoyajenga. Soma 3 aya 5 na ya 6.
Ebrania 3:5. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu
Sikiliza, tunapewa habari za Musa. Tunaambiwa na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kama mtumishi,
kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
ili awe mshuhuda wa mambo yatakayonena baadaye.
Bali Kristo
Sikiliza vizuri sasa, anasema bali Kristo kama mwana
kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi,
juu ya nyumba ya nani? Juu ya nyumba ya nani? Maliza. Ambaye nyumba yake oh, kumbe Mungu anasema hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, alafu anakuja kutuambia kwamba nyumba yake ni akina nani?
ni sisi.
Sasa tuthibitishe kweli sisi ni nyumba ya Mungu. Wakorinto wa pili 6 anzia mstari wa 16 utanisomea na 17.
Wakorinto wa pili 6:16 na 17.
Maana amesema mule hakai, alafu anasema sisi ni nyumba yake. Tuthibitishe, je, anakaa ndani yetu?
16 inasema, Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Inasemaje? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Kwa maana sisi, kumbe sisi tu hekalu la nani?
la Mungu aliye hai, la Mungu aliye hai.
Sisi tu hekalu la nani? Alafu
Kama Mungu alivyosema ya kwamba
sasa sikiliza, kumbe kama Mungu alivyosema ya kwamba
nitakaa ndani yao
kwa hiyo kumbe Mungu atakaa ndani ila hakai mule, na anakaa ndani yetu kwa njia gani?
yetu mule.
Nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 12, alafu turudi kwenye mada.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 12. Kwa hiyo tumeona ya kwamba sisi ni nyumba ya Mungu, sisi ni jengo la Mungu, na Mungu anakaa ndani yetu na hakai katika jengo.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Tunaambiwa hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu
Tukipendana, anasema kumbe tukipendana Mungu anakaa ndani yetu
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Katika hili
Sikia sasa, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa
tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
kuwa. Kwa hiyo kumbe Mungu anapotupatia roho yake, anapotupa roho wake, anapotupa Roho Mtakatifu, maana yake anakaa yeye mwenyewe. Mungu mbinguni anakaa, lakini duniani anajaza kupitia roho yake. Tunaona wengine wanasema roho ya Mungu ni Mungu mwingine, kwa hiyo Mungu na roho yake wanakuwa wawili. Hapana, Biblia haifundishi hivyo. Mungu na roho yake ni Mungu yule yule tu. Kama wewe na roho yako, huwezi ukasema roho yako alafu na Mungu mwenye roho ni watu wawili, wewe na roho yako muwe wawili. Hapana. Kwa hiyo Mungu anaketi katika kiti cha enzi mbinguni, lakini duniani yupo kupitia roho yake. Kwa hiyo kupitia roho yake anapokuwa ndani yetu ni kumaanisha Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo tumeona ya kwamba sasa tunapozungumzia kumbe nyumba ya Mungu, tunapozungumzia kanisa la Mungu, tunazungumzia watu. Tunajizungumzia mimi, ninajizungumzia wewe, hatuzungumzii jengo. Ila jengo tunalijenga kwa sababu ya mimi na wewe kukaa mule kwa ajili ya kufanya ibada. Pale mvua inaponyesha, tukiwa hapa situnyeshewa na hatutaabudu hata kwa uhuru. Tukiona tu mawingu, jamani tufunge. Jua likizidi, jamani tusogee huku. Lakini mule tutambue ya kwamba sisi ndio tunakaa mule, alafu Mungu anakaa ndani yetu. Wangapi tuko pamoja kufika hapa?
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia kanisa la Mungu tunazungumzia watu. Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26. 11:26, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo lazima tulitambue hili. Utakapolitambua hili, hutatishwa na jengo mnalofanyia ibada. Utaona sifa za kanisa la Mungu, na pale utakapotambua hazipatikani katika sehemu unapofanyia ibada. Tuliona katika kitabu cha Marko 7:7 anasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Utakuwa unaabudu bure, licha ya kwamba unahudhuria kanisani kila siku, licha ya kwamba unatoa michango kila siku, licha ya kwamba unahubiri, licha ya kwamba unafanya kila kitu ndani ya kanisa, lakini kama ibada mnazoziendesha haziendani na neno la Mungu, mtakuwa mnaabudu bure, tutakuwa tunaabudu bure. Kwa hiyo lazima tuchunguze maandiko, tutambue ibada yenye kumpendeza Mungu. Soma andiko msomaji.
11 Matendo ya Mitume aya 26.
11:26 Matendo ya Mitume.
Hata alipokwisha kumwona,
Sasa tunapewa habari ya Barnaba na Paulo, ukianzia mstari wa 25 anasema hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Sikiliza vizuri pointi hapo. Anasema ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa,
wakakusanyika ndani ya kanisa.
wakakusanyika pamoja na kanisa.
Kwa hiyo kumbe kanisa ni jumuiya ya watu waliokusanyika kwa ajili ya kumwabudu nani?
Mungu
Sasa wakikusanyika chini ya mti hawawi kanisa.
ni kanisa,
Wakikusanyika ndani ya jengo hawawi kanisa.
kanisa
Kwa hiyo jengo linapata sifa ya kuwa kanisa kwa sababu waliomo ndani yake ndiyo kanisa la nani?
la Mungu.
Ndiyo kanisa la Mungu. Nitolee mfano kidogo. Leo si tuna baa, si ndio?
Ndio,
Tuna baa, lakini tuna hoteli, si ndio?
ndio,
Sasa kinachofanyika baa kikifanyika kwenye hoteli, ile hoteli itaendelea kuitwa hoteli?
hapana, ba
Itaitwa nini? Kwa sababu huduma zilizoko kwenye baa zimerudi kwenye nini?
kwenye hoteli
Na zile zinazofanyika kwenye hoteli zikirudi kwenye baa, ile itakuwa baa, itakuwa nini?
takuwa hoteli, hoteli,
Hoteli. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu wanapokuwa ndani ya jengo lile linaitwa kuwa ni nini?
kanisa.
Hebu nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:15 ili niiweke vizuri iweze kueleweka kwamba watu wa Mungu wanapokuwa ndani ya jengo, ndani ya eneo pale panaitwa kanisa kwa sababu ya wao ndiyo kanisa la Mungu. Soma andiko kama umefika mtu wa Baba.
Timotheo wa kwanza
3:15
3:15 inasema,
inasemaje?
lakini nikikawia,
Sasa sikiliza vizuri, Paulo anamwandikia Timotheo maagizo, anasema lakini nikikawia
upate kujua jinsi wapasavyo watu
upate kujua jinsi iwapasavyo watu
kuenenda katika nyumba ya Mungu
kuenenda katika nyumba ya Mungu,
iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
iliyo kanisa la Mungu aliye nini?
aliye hai.
Kwa hiyo ile nyumba itashikanishwa kuitwa kanisa kwa sababu kanisa la Mungu liko ndani yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa la Mungu, wapendwa, kwanza ondoa wazo la jengo. Ukiweka wazo la jengo pale ambapo utaona hamuendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kisa una jengo, hautatamani kufuatana na watu wa Mungu, sababu utajua ya kwamba mimi kanisa langu ni lile, nikitoka mule ninaonekana nimetoka kanisani. Hapana, ukitoka mule hujatoka kanisani. Kinachokufanya ukae kanisani utajifunza hapa uweze kutambua. Kwa hiyo tumeona kanisa ni kusanyiko la watu, na Yesu anasema hivi katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 18 na ule mstari wa 20.
18 aya 20 Mathayo.
18:20 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 18:20 nasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Anasemaje? Sikiliza sasa, Yesu anaeleza kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao,
Yesu anakuwa wapi?
katikati yao.
Katikati yao. Kwa hiyo walipokusanyika wawili au watatu, Yesu anakuwa katikati yao. Lakini ametoa sifa, sio kusanyiko lolote tu. Yesu anakuwa hapo. Ametoa sifa wale wanaokusanyika kwa jina lake, maana yake wanaokusanyika kwa mamlaka yake.
Lake.
Anasema yeye anakuwa hapo katikati yao. Kwa hiyo bado tunaona tu kanisa ni wale watu wanaokusanyika. Niendelee kutoa maandiko ili tuendelee kujifunza zaidi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1, nisomee mstari wa 2. Tuendelee kujenga mada hii, tuoneshe ya kwamba kanisa ni watu wa Mungu, alafu tujifunze kutoka ndani ya kanisa na kukaa ndani ya kanisa ni kwa namna gani, alafu uangalie wewe na mimi niangalie, je, niko ndani ya kanisa au nimeisha toka? Na nikigundua ya kwamba nimetoka, nitafute kanisa la Mungu nijiunge hapo, na nikigundua ya kwamba ndipo nilipo katika kanisa la Mungu, basi nisimame hapo na nisitoke mpaka Bwana atakapokuja. Akinikuta nikiwa hai, basi anichukue; akinikuta nikiwa nimekufa, niwe niliishi sawasawa na mapenzi yake. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza aya ya 2.
Wakorintho wa kwanza 1:2.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho,
Sikiliza vizuri, anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto.
wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Au Paulo alisahau. Anasema kanisa la Mungu wale waliotakaswa katika Kristo, sio jengo lile.
Yesu.
Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo hao waliotakaswa katika Kristo Yesu wanakuwa na sifa ya kuita nini?
Kanisa.
Kanisa. Na hilo kanisa hakuna mwanadamu anayeliongeza. Unajua leo tunasema, unajua kanisa letu limekuwa dogo, sasa tunataka tukaliongeze. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 2:47. Hakuna anayeweza kuongeza kanisa isipokuwa Mungu peke yake. Sisi tunaongeza sehemu ya kufanyia ibada, tumekuwa wengi tupanue, lakini hatuongezi kanisa la Mungu. Anayeongeza kanisa ni Mungu, kwa sababu kanisa siyo jengo. Soma andiko
Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 47.
2:47, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Wakimsifu Mungu
Sasa tunaambiwa mitume walikuwa ndani ya kanisa wakimsifu Mungu
na kuwapendeza watu wote.
na kuwapendeza watu wote.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku
Sikiliza vizuri, anasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa hiyo kumbe wale waliokuwa wakiokolewa ndio nini?
Kanisa
Hao ndio Bwana alikuwa anafanyaje?
anawazidisha.
Ndio hivyo tu. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni hao, ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunatafuta eneo kama hapo tunafanya ibada.
Amina.
Sasa hapo hapataitwa tena ukumbi wa mpira, kwa sababu sisi tunakuwa ndani tukifanya ibada, litaitwa kanisa la nani?
La Mungu.
La Mungu. Lakini sisi tukihama humo tukahamia pale, sasa pale hapataitwa tena kanisa, kanisa patakuwa ni pale, kwa sababu wale watu wa Mungu, kanisa la Mungu ndio wako pale. Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Naendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kumbe kanisa la Mungu ni wale wanaookolewa.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wewe tukiendelea kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu na kufuata kile Mungu anachoagiza, tunaweza kusimama kuwa kanisa la Mungu. Sasa nitoe sifa ambazo tumesoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20, akasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, anasema mimi nipo katikati yao. Lakini leo hebu nisomee kwanza kitabu cha Mathayo, Mathayo 16, nisomee mstari wa 18. Nijenge mada kidogo ili nifungue akili, tupanuane utambuzi katika fungu hilo. Soma sasa.
Nami nakuambia
Sasa sikiliza, huyu ni Yesu, siye mimi. Mimi nanukuu maneno ya Yesu. Yesu anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Si tunakubaliana wote? Yesu amesema hivi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Langu.
Maana yake ni mangapi?
Moja, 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 moja,
Ni matatu, ni manne, ni matano. Kwa hiyo kumbe amesema anajenga kanisa lake ambalo ni ngapi?
lake moja.
Sasa tuulizane tu swali kidogo. Leo tuna makanisa mangapi? Lipo moja.
Ni mengi.
Sasa swali ile la Yesu ni lipi? Maana yeye amesema anajenga moja, na mimi na wewe tunapaswa tuwe katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjanielewa vizuri. Yaani kwamba Yesu amesema hivi, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo ni moja. Lakini swali nakuja, leo tuna kanisa moja? Jibu ni hapana, yanazidi 100.
Mengi.
Sasa swali, hayo yote ni ya Mungu? Jibu litakuja ni hapana tu, ambalo jibu linatakiwa lije.
Ni hapana.
Sasa swali, kama ni hapana, la Yesu ni moja, sasa ni lipi ili tuwe ndani? Sasa nataka nikuoneshe ni lipi, alafu uwe ndani yake, na kama hautakuwa katika hilo, Mungu akusaidie, kwa sababu si kwa uwezo wa nguvu za mtu yeyote, isipokuwa kwa nguvu za Mungu anayehitaji kuwaokoa watu, atawaongoza katika njia ya kweli. Sasa tumeona katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 20, anasema walipokusanyika wawili au watatu kwa jina langu. Tunaona kwamba leo kuna makusanyiko mengi yamekusanyika. Sasa tuanze kutambua, je, ni sifa ipi ambayo tutufanya tutambue kusanyiko la Mungu na tuwe ndani yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisomee kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mstari wa 12. Tuangalie sifa mojawapo.
Ufunuo 14:12 inasema, Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
14 inasemaje? Sasa sikiliza, tunaambiwa ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kumbe hawa watakatifu ambao ni kanisa la Mungu wanashika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo kama upo katika kusanyiko hamshiki amri za Mungu na imani ya Yesu, tambua wewe upo katika kanisa la wapi? La nje huko ambalo Yesu alitambui. Sasa tuanze kuangalia hizi amri za Mungu. Mungu ametoa amri ambazo tunaambiwa watakatifu lazima washike. Kutoka 20 nianzie mstari wa 3. Tutalukaluka kidogo kwa sababu bado tutakuwa na nafasi, kama Mungu atajalia, tutajifunza kwa upana kuhusu hizo amri za Mungu na tuweze kutambua. Kutoka 20 anzia mstari wa 3, ikiwa naelekea mwisho niweze kukaribisha wale watakao kuwa na maswali, lakini pia na wewe nyongeza. Soma andiko sasa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hiyo amri ya kwanza Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila usiwe na miungu mingine ila.
Mimi. Mimi.
Sasa unaanza kujipima katika kusanyiko ulilopo, kuna miungu mingine isipokuwa Mungu? Sasa ukitambua hakuna, ujue ya kwamba amri ya kwanza mmefanyaje? Mmepita. Lakini ukitambua mna miungu mingine, jua amri ya kwanza mmefanyaje? Mmevunja na mnapoteza sifa ya kuwa kanisa la nani?
La Mungu.
Sasa Mungu amesema tusiwe na miungu mingine ila yeye. Sasa swali, katika makusanyiko ya leo wana miungu mingine isipokuwa Mungu? Sasa si lazima tuulize Biblia, lazima tuulize Biblia, huyu Mungu ni yupi?
Ndiyo. Ndiyo.
Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6, alafu uone na uwalinganishe. Je, huko uliko mnaabudu huyu Mungu au mnaabudu Mungu mwingine? Mnaabudu miungu mingine? Na ukitambua hivyo, mpendwa, tambua ya kwamba kusanyiko ulilopo linapoteza sifa ya kuwa kanisa la Mungu. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi
Inasemaje? Sikiliza vizuri. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu, mmoja tu, aliye Baba,
Mungu ni nani? Alafu sasa leo kuna watu wana Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Sasa ukiwauliza huyo Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho, ametoka wapi? Maandiko yanasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Alafu
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
kumbe vitu vyote vimetoka kwake,
nasi tunaishi kwake.
alafu nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja,
Tunaambiwa yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimepata kuwapo.
vitu vyote vimepata kufanyaje? Kwa hiyo kuna Mungu mmoja aliye Baba na tuna Bwana mmoja Yesu Kristo.
Kuwapo.
Lakini leo watu wanasema tuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Si tupo hapa na nitatoa nafasi kama kuna andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, nionekane muongo. Kama kuna andiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, nionekane muongo. Lakini Biblia inatambua Mungu mmoja ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waefeso 4 na ule mstari wa 6. 4:6 kitabu cha Waefeso inasemaje?
Waefeso 4:6 inasema, 6 inasema Mungu mmoja,
Ehe. Sikiliza, hili ni andiko la pili. Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote, wa wote.
naye ni Baba wa nani? Ni Baba, Mwana na Roho.
Baba wa wote.
Sasa tunapotea wapi? Kuabudu Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho, hiyo ni kuingia katika miungu mingine. Lazima tutambue Mungu ni mmoja aliye Baba, na huyu Baba ana mwanaye ambaye ni Yesu Kristo, na huyu Baba ana roho wake ambaye huyo roho wake alimpatia mwanaye, mwanaye akatupatia sisi. Kwa hiyo Mungu ni Baba, Yesu Kristo ni mwanaye, na tuliona ya kwamba kwa nini tunamuita Yesu Mungu, tukatambua ya kwamba ni kwa sababu Yesu ana asili yote ya Mungu, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Na nikatoa mfano kwa wale waliokuwepo ya kwamba mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, una mwanao.
Sasa ukifika kwa watu huwa unasema niko na mwanadamu mwenzangu? Si hapana, unasema niko na mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, hata huyo uliyemzaa na yeye atakuwa ni nani?
Hapana, ndio mwanadamu.
Na Wayahudi tukaona walitambua hili kwamba Yesu akisema yeye ni mwana wa Mungu anajiweka sawa na Mungu katika kitabu cha Yohana 5:18. Kwa hiyo kusema Yesu ni Mungu haimaanishi yeye ndiye yule, baba yake yupo ndiye Mungu, Yesu ni mwanaye, anakuwa na asili, anakuwa na sifa zote za uungu. Kama vile wewe ulivyo mwanadamu, unapomzaa mwanao anakuwa ni mwanao tu na wewe ni baba yake, lakini anakuwa na asili yote ya mwanadamu. Soma andiko
5:18
5:18 kitabu cha Yohana inasemaje?
nasema, basi kwa sababu hiyo
Basi kwa sababu hiyo
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Walisema anavunja Sabato, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu.
bali pamoja na hayo
Sikiliza pointi yangu, anasema bali pamoja na hayo.
alimuita Mungu baba yake,
Kumbe Yesu alikuwa akimuita Mungu nani?
baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Maliza andiko. Kwa hiyo kumbe Yesu kusema Mungu ni baba yake, amejifanya kuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Amejifanya kuwa sawa na Mungu kwa sababu amelisi mpaka jina. Mfano mimi naitwa Gaston Marco Weja, lakini watu wananiita Weja. Sasa sikuitwa Weja haimaanishi mimi ndiye yule Weja. Hapana, Weja yupo na mimi ni mwanae. Sasa soma kitabu cha Waebrania 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yesu amelisi jina la baba yake, sio kwamba yeye ndiye baba yake. Sasa leo katika mikusanyiko ya watu wanasema Yesu ndiye huyo huyo Mungu, yeye ndiye huyo huyo Roho, yeye ndiye huyo Baba, yeye ndiye huyo huyo Mwana. Hapana, hiyo ni confusion. Fundisho hiyo.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii
Sikiliza, tunaambiwa Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi
Tunaambiwa mwisho wa siku hizi amesema na sisi.
katika mwana
Kumbe huyu Mungu aliyesema zamani na manabii kwa njia nyingi, anasema mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Kumbe Mungu amemweka mwanaye kuwa mrithi wa nini?
wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Alafu tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Sikiliza hapo, anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
anasema akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Amefanyika bora kupita malaika,
Sasa sikiliza hapo hiyo pointi. Tunaambiwa Yesu amefanyika bora kupita malaika
kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
kwa kadri.
Kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Kumbe Yesu amerithi jina lililo tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Sasa hilo jina Yesu alilorithi ambalo ni tukufu kuliko la malaika ni jina gani? Soma mstari wa 8 na wa 9 wa Waebrania 1. Waebrania 1 mstari wa 8 na wa 9. Tuone hilo jina ambalo Yesu amerithi lililo tukufu kuliko la malaika ni jina gani?
Mstari wa 8 unasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Anasemaje? Sikiliza sasa, tunaendelea kupewa habari kwamba Mungu kwa habari za mwana asema.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Ehe, sasa sikiliza, tunaambiwa kwa habari za mwana asema. Mungu kwa habari za mwanae anasema kiti chako cha enzi Mungu. Kwa hiyo Mungu amemuita mwanae nani?
Mungu
Anasema kiti chako cha enzi Mungu. Ehe,
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
alafu twende. Ehe, umependa haki, umechukia maasi.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo
Sasa sikiliza sasa, kwa hiyo
Mungu wako amekutia mafuta,
Mungu wako amekutia nini? Kwa hiyo kuna Mungu aliye na Mungu Na Mungu mwenzake.
mafuta wake.
Sasa utatu, Yesu ana Mungu mwenzake, yaani kuna Mungu Baba hapa, kuna Mungu Mwana hapa, kuna Mungu Roho hapa. Alafu hizi zote ni nafsi tatu za milele, zote hazina mwanzo, zote hazina mwisho. Sasa unajiuliza, mwana anakuwa ni nani hapa kama wote hakuna mwanzo, hakuna mwisho? Hivi wewe na mwanao mnaweza mkawa mnalingana kweli?
Hapana.
Si hiyo ni kumaanisha Mungu ni muongo, anasema ana mwana wakati hana? Hiyo ni kumfanya Mungu awe muongo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, ana Mungu wake. Kwa sababu gani? Amerithi jina lililo tukufu kuliko la malaika, na jina alilorithi ni jina la baba yake. Nimalizie kitabu cha mwisho 5:43, kitabu cha Yohana. Yohana 5 mstari wa 43.
5:43 Yohana.
5:43 Yohana.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Sasa sikiliza, Yesu anasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la nani?
La Baba yangu.
Sasa baba yake na Yesu anaitwa nani?
Mungu.
Sasa Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Mungu.
Sasa na ukimuita Mungu atakataa?
Hapana.
Hawezi kukataa, lakini yeye ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu ni baba yake, Yesu Kristo mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na ni roho wa Kristo ambaye Baba alimupa mwanaye, mwanaye anatupa sisi. Lakini tunaona tumeambiwa tusiwe na miungu mingine ila yeye. Leo tunaambiwa Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Huyu ndiye Mungu mmoja. Kwa hiyo ili Mungu akamilike, tunaambiwa mpaka atengenezwe na watatu. Sasa swali ambalo nataka nikuachie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Nasema naenda fika mwisho, lakini nawiwa kusema tu basi Mungu anisamehe. Timotheo wa kwanza 1, nisomee mstari wa 17.
1:17 inasema.
Inasemaje?
Sasa kwa mfalme wa milele
Sikiliza, sasa kwa mfalme wa milele
asiyeweza kuona uharibifu,
asiyeweza kuona uharibifu,
asiyeonekana, Mungu peke yake.
asiyeonekana, Sasa subiri, tunaambiwa huyu Mungu hawezi kuona uharibifu, si ndio?
Ndiyo.
Na huyu Mungu ni peke yake, si ndio?
Ndiyo.
Na huyu Mungu hawezi kufanyaje? Unasahau msomaji.
Kuona uharibifu.
Alafu rudia vizuri ili tuende sawa.
Na sasa sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, asiyeonekana.
Ehe. Moja hiyo, asiyefanyaje? Sasa Yesu hawakumuona.
Walimuona.
Sasa kama walimuona, yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mwana wa Mungu. Huyu Mungu toka dhambi imeingia, hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona, ila ni mwanaye na malaika ndio waliokuwa wakizunguka kuwahudumia wanadamu. Kwa hiyo Mungu yupo, na katika kitabu cha Mathayo 5:8 usisome, tunaambiwa ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Sasa kama walimuona, watamuonaje na wakati walishamuona?
Mungu.
Kwa hiyo amri ya kwanza imekataza tusiwe na miungu mingine. Kwa hiyo kanisa la Mungu, sehemu unapofanya ibada mpendwa, kama mnaabudu Mungu wa utatu, Mungu anayetengenezwa na watatu ndio akamilike kuwa Mungu, huyo ni Mungu wa uongo. Na kuendelea kufanya ibada hiyo ni kufanya ibada za kujitungia, na kama ni ibada za kujitungia, Marko 7:7 imesema ya kwamba tunamwabudu bure, na tutambue ya kwamba hatumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi kabla ya kumaliza sasa, nina dakika hapa nimebakiza kwenye kipindi changu, niruhusu kama kuna mtu atakuwa na swali kulingana na mada tuliyowasilisha. Kama kuna mtu ana swali au neno lolote, basi tunampatia maiki anauliza, maana tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, tupo kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo kama kuna jambo unaweza ukawa nalo kusema hapana, mhubiri, kuna neno umelisema, lakini mbona mimi katika andiko fulani liko hivi, tunaweza kujifunza, na mimi pia kama sijaelewa nikaelewa. Lakini kama kutakuwa hakuna, utambue ya kwamba kweli kama ilivyowasilishwa ndivyo Mungu alivyoagiza. Basi karibu kukaribisha wenye maswali, kama watakuwepo tuweze kujibu kwa dakika hizi zilizobaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ni mwema.
Wakati yote.
Basi tunamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya mada hii ya jioni ya leo, mada nzuri ambayo inaleta utambulisho wa kanisa la Mungu na namna ambavyo tunaweza tukalifahamu vizuri na tukaabudu kulingana na maelekezo ya Mungu. Sasa nafasi iliyowekwa wazi ni kwa ajili ya mtu yeyote mwenye neno, aidha una swali kulingana na fundisho hili, basi unaweza ukanyosha mkono mahali ulipo ili ya kwamba nikufikishie maiki kwa ajili ya swali hilo au neno lolote utakalokuwa nalo. Tuwe na amani, ni mikutano ya uhuru kabisa ambayo tunatamani tujadiliane, kwa kuwa tutatumia neno la Mungu vizuri, ndio liwe mwelekezo wetu. Ndio maana tunaruhusu ikiwa mtu ana neno asiondoke na neno akaenda kusema pembeni, hapana, walidanganya, iko hivi. Ni vizuri uiseme hapa, kama ni ya kweli hiyo unayodhani, itusaidie na sisi. Bwana asifiwe.
Amina.
Karibuni sana. Na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia katika maeneo yao ya kazi, pengine una swali katika fundisho hili, basi namba zetu kama ulichukua tangu jana, unaweza ukatumia swali lako ili ya kwamba tutakujibu kulingana na swali lako. Na hawa mnaozunguka katika maeneo haya, kama kuna mtu ana swali, usiogope, tumia nafasi hii kwa ajili ya kuuliza swali. Na kama litakuwa halipo, basi nitarudisha maiki kwa mwalimu kama atakuwa na neno la mwisho ili atamatishe kipindi hiki. Mwalimu, sijaona mkono. Sijaona mkono.
Basi asante. Natumai neno la Mungu linapohubiriwa kweli, unajua kuna kuhubiria na kufurahishana. Sasa mimi sijuagi kufurahisha watu. Mimi ninachojua ni kusema kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kufuatilia na wameendelea kutufuatilia katika mikutano yetu, mimi na walimu wengine huwa hatusemi maneno yetu, yaani tunasoma andiko, tunatafuta andiko lingine liseme na lingine liunge mkono mpaka somo linakamilika. Kwa hiyo ukisema unanishtaki mimi, hutaweza kunishtaki kwa sababu nitakwambia mimi nisoma hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo neno la Mungu linapohubiriwa katika kweli, watu wanabarikiwa. Kwa hiyo natumani wale wote waliosikia, Mungu amewabariki, na hii ni sehemu ya kwanza tu, tumejifunza sifa ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo dakika zilizobaki hizi nizimalizie sasa kwa ajili ya kuongezea jambo ambalo litakuwa na manufaa na faida kwetu. Nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 anzia mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4.
Timotheo wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Linasemaje? Sikiliza vizuri. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba, sikiliza vizuri, nyakati za mwisho
nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na nini?
Na imani.
Subiri kidogo. Unajua kuna watu wanasema hao Waadventista wa Sabato wana matengenezo, wamejitenga na imani. Sisi tumejitenga tu na mfumo, alafu tumebaki katika kweli. Sasa imani hiyo ambayo tunaambiwa nyakati za mwisho watu watajitenga ni imani gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Tuone hiyo imani, na kama wewe utakuwa haupo katika hiyo imani, mtu wa Mungu, nikusihi kwa huruma zake Mungu, tambua ulishajitenga na imani, hauko katika kanisa la Mungu. Lazima utambue imani hiyo na ubaki ndani ya hiyo imani, sio katika jengo. Kanisa la Mungu limepewa imani. Soma andiko msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya ya kwanza.
Aya ya 4 na ya 5.
Aya ya 4 inasema, Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu.
Inasemaje? Sikiliza sasa. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu Huushinda nini?
huushinda ulimwengu. Ulimwengu.
Alafu
na huku ndiko kushinda,
na huku ndiko kushinda
kuushindako ulimwengu.
Kuushindako ulimwengu.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani Hiyo imani Sasa imani yetu ni ipi?
yetu. yetu.
Soma mstari wa 5.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba,
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu Ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo ndio imani yetu wapendwa. Imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu,
sio Mungu mwana.
Ukiamini Yesu ni Mungu mwana, unakuwa unaharibu. Amini Yesu ni mwana wa Mungu, au mfanyi kumpunguzia heshima. Hiyo ndiyo imani Ya Wakristo. Na tunaambiwa yote yaliyoandikwa. Malizia fungu la mwisho sasa tunapoelekea kuomba. Katika kitabu cha Yohana 21 anzia mstari wa 30 na 31. Tunaambiwa yote yaliyoandikwa katika Biblia, kuanzia wapi sijui Mwanzo mpaka Ufunuo, yote yaliyoandikwa. Hebu soma kama umefika msomaji.
Yohana Injili sura ya 21.
Anzia mstari wa 30 na 31.
Neno la Bwana linasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu
Linasemaje? Sikiliza, kuna ishara nyingi alizozifanya Yesu
mbele ya wanafunzi wake
mbele ya wanafunzi wake
zisizoandikwa katika kitabu hiki,
ambazo hazijaandikwa katika Biblia hii.
lakini hizi
Sasa sikiliza pointi hiyo. Lakini hizi
zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba
zimeandikwa ili tupate kuamini ya kwamba
Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Mungu Mwana, Mungu Mwana,
Na kwa kuamini,
na kwa kuamini hivyo,
na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Kwa hiyo yote yaliyoandikwa, wapendwa, yameandikwa ili tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kama hautaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hautakuwa katika imani yetu. Imani yetu ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, na tumejifunza kuhusu habari ya kanisa la Mungu. Ni watu, wale watu wana hiyo imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake, na Roho Mtakatifu ni roho wao wanaowapatia wale wote wanaomwamini. Kama kuna sehemu mpendwa umekaa na umetambua ya kwamba huyu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ndiyo imani ambayo tunapaswa kuwa nayo, unaweza ukapunga mkono ulipo. Basi sio kupunga mkono tu, simama tunapoelekea kuomba sasa.
Amen. Amina. Amina.
Basi tunapoelekea kuomba, kwa sababu tumetambua, tuendelee kujipa moyo na kumuomba Mungu, tuendelee kusimama katika imani ya kweli, maana imani hiyo inaweza ikatuokoa. Basi tunapokwenda kuomba, ningependa tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amen.
Lakini kabla hatujaomba, kama kuna mtu yeyote anayesikia sauti hii na tangu tumeanza mahubiri haya ametambua na kujua ya kwamba ukweli umehubiriwa na nimeusikia, basi sehemu ulipo mpendwa, ninakualika tunapokwenda kuomba, basi unaweza ukainamisha nyuso yako kwa ajili ya kuomba. Lakini wale watakaokuwa na ujasiri pia, basi tutawaomba mpite muweze kusogea kujumuika pamoja na sisi huku tunapokwenda kuomba. Basi wakati huu naendelea kuwaalika wale ambao wako jirani pia waliosikia ujumbe huu wakatamani na kusema ya kwamba hakika huu ndio ukweli na ukweli huu ndio unaweza kutuokoa. Basi pia tunapokuwa tukiendelea na vipindi hivi, ningewaomba muweze kusogea pia kwa ajili ya kujifunza. Lakini tutakuwa na ubatizo, tutakuwa na ubatizo maeneo haya kwa ajili ya kusimamisha imani ya kweli ya Mungu aliyewapekee wa kweli na kusimamisha imani ya kweli ya mwanawe Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambayo ni uzima wa Baba. Baba alimpa mwana, mwana anatupatia sisi, na sivyo kama tunavyojifunza na kuelewa katika mikusanyiko. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amen.
Asante kwa sababu umenitumia kama chombo kwa ajili ya kuzungumza kweli hizi kwa watu wa Nyakimwe. Mungu endelea kuwabariki. Tunatambua ya kwamba wamejifunza siku nyingi katika kweli walioamini kuwa ni ukweli, lakini katika mioyo yao watakapodhihirika ya kwamba hii ndiyo kweli wanaopaswa kuifuata, watie nguvu, wasiweze kuona aibu kujiunga na watu wako, kanisa lako, kwa ajili ya kukufanyia ibada yenye kukupendeza.
Amen.
Masaa na wakati huu ninapopisha kipindi hiki na kuingia kipindi cha pili, basi naomba uwepo wako endelee kuwa pamoja na sisi, ukiendelea kuwavuta watu kwa ajili ya usikivu na kusikia neno lako, na mwisho wa siku tuweze kuokolewa katika siku ile ambayo mwanao Yesu Kristo atakapokuja.
Amen.
Asante kwa sababu umekubali na utakwenda kutenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina. Amina.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.